A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu a'budu rabbakum. Ya ayyuhan nasu a'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaan wa anzala minas samai ma'a. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa binaan wa anzala minas samai ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'ati min mithlihi. Fabi'atin min mithlihi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fabi'atin min mithlihi. Fala taj'alu lillahi wa an shuhada'akum min dunillah wa an shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sadaqallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك. على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك. على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير.
من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. صدق الله.
بارك عليه. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية.
Pepo Mwenyezi Mungu na neema zake zilizokuwa peponi atapata mtu mtukufu anayemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atabarikiwa juu ya mtu huyo.
مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
Na ninaandika jina Mwenyezi Mungu aliyenineemesha.
Muhammad.
وأثني بحمد موارده السائغة الهنية.
Hali ya kutaka kumiminiwa baraka juu ya Mwenyezi Mungu aliyenineemesha.
ممتطئا من الشكر الجميل مطاع.
Na ninaandika kwa mara ya pili jina Mwenyezi Mungu na mazazi yake yaliyokuwa mepesi bila ya tabu.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda daraja kutokana na shukurani nzuri na kushukuru kwake.
المنتقل في الغرر الكريمة والجبال.
Ningempa jana sasa. Ningempa jana.
Nashusha rehma na amani juu ya nuru yenye kusifiwa katika viumbe waliotangulia na wa mwisho.
وأستمنه الله تعالى رضوانا يحس العترة الطاهرة النبوية.
Neema yenye kuhama katika nyuso tukufu na migongo.
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
Na ninamwomba radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliotuharika kutokana na shirika.
وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية.
Nazoendea maswahaba yake Mtume radhi za Mwenyezi Mungu, mafuasi wa maswahaba na wanaofuata maswahaba na kila mwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu
وحفظا من الخواية في خطط الخطأ وخطأ.
Na ninamwomba Mwenyezi Mungu ahifadhi kutokana na upotevu unaosababisha makosa na njia zinazosababisha kukosea.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا لسانا عبقريا.
Na nina mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutofautisha njia iliyonyooka na iliyokuwepo wazi isiyojificha, makusudio ni njia ya Uislamu.
ناظما من النسب الشريف عقلا تحل المسامع بولاء.
Na ninakunjua kutokana na kisa cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية.
Hali ya kukusanya kutokana na nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kidani ambacho alichokipamba kwa pambo lake tukufu.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره القريب بعرف الشذي من سلام وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan wa fadalahu bil ilmi wa amalihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafiina yawm al-hisab. Wa ismuhu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasimulia kisa cha Said Omar Kulatain. Siku moja mtoto wa Sheikh Uwais radhiallahu anhu alitoka Balaa akaenda kwa Said Omar Kulatain Zanzibar. Alipofika akakaribishwa na akaandaliwa vizuri. Baada ya muda akaja wageni wengine wa Kiarabu wakakaribishwa ghorofani na akaandaliwa vizuri. Tumsalie Mtume. Baada ya hapo Maulidi akaanza kulalamika. Alichokifanya Said Omar Kulatain si sawa. Kwa sababu gani? Mtoto wa shekhe wetu amwandalie chini alafu Waarabu wenzao andalie ghorofani. Kwa hiyo Maulidi wameona sio sawa. Ilipoingia usiku, Sheikh Uwais radhiallahu anhu alikuja kwa mwanaye akamwambia alichokifanya Said Omar Kulatain ni sawa, kwa sababu wao si Waarabu tu, nao ni masharifu na sababu yao imetokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Uwais alimwambia mwanaye aambie Maulidi alikuwa analalamika. Ilipofika asubuhi, mtoto Sheikh Uwais radhiallahu anhu aliwaambia maneno hayo.
Salamu ala bani kullataini sharifuna. Salamu ala bani kullataini sharifuna. Huwa sayyidi Sayyidi Sadati wa asiluna salam salam Allah salamu ala bani kullataini sharifuna salamu ala bani kullataini sharifuna huwa sayyidi sadati wa asilu nabiyuna huwa sayyidi
Saadati wa asilu nabi.
salam salam
Allah Allah wa khalifa al-khulafai fi hadha ardh wa khalifa al-khulafai fi hadha ardh baina ولي الله شيخ uwesu baina ولي الله شيخ uwesu
salam salam
Allah Allah amezaa kulataini mji wa Zanzibar, amezaa kulataini mji wa Zanzibar, 1 2 8 2 ndio mwaka alozawa, 1 2 8 2 ndio mwaka alozawa. Allah kulataini mji wa Zanzibar, amezaa kulataini mji wa Zanzibar, 1 2 8 2 ndio mwaka alozawa, 1 2 8 2 ndio mwaka alozawa. Salamu ala bani kulataini sharifuna, salamu ala bani kulataini sharifuna, huwa sayyid sadati wa asilu nabi, huwa sayyid sadati wa asilu nabi.
Fasa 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 fasa.
Omari Kulataini,
Leo ni siku yake.
Omari Kulataini, Omari Kulataini, Omari Kulataini,
Leo ni siku yake. Leo ni siku yake. Leo ni siku yake.
Kazaliwa Zanzibar,
Kulataini. Omari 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 Kulataini.
Leo ni siku yake.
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 Leo ni siku yake.
Leo ni siku yake.
Sallallahu ala Twaha Nabiyina Muhammadin.
Tumswalieni Mtume.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukurani za dhati za Mwenyezi Mungu ziwafikie mashehe wetu wa twarika walioasisi mambo mema kama haya. Kina Shekhe Simba wametuanzishia mambo mengi mazuri mazuri na bado yanaendelezwa na shekhe wetu Mahmud. Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Jamani, jambo hili limependeza halijapendeza? Zuri au baya? Haraka haraka insha Allah taala. Siku moja majuzi Chalinze kuna bwana mmoja alianzisha mashindano ya Qur'an, lakini alisema mshindi wa kwanza kuna zawadi moja kubwa sana. Mashehe tukakusanyika pale, kila mmoja kaingia mwenyewe bila kutuma mwanafunzi. Maana mheshimiwa Ridhwani kasema nitatoa zawadi kubwa. Mashehe tukaona hapo hatumwi mwanafunzi. Akasema alafu da, wote mmeshinda na zawadi yenyewe na mpeni kulu wa utatu.
Tumswalie Mtume.
Watu walipoguna inasema kulu wa utatu, jamani sio sadaka kubwa. Sasa mbona mashehe mmeyumba? Jamani, inshallah kwa haraka haraka, mambo mengi, shekhe wetu ana mambo mengi na hivi. Alhamdulillah, kwanza wote Mwenyezi Mungu amjalie ni kheri mlioshiriki. Fanya vizuri sana. Wote mmefanya vizuri, lakini kuna waliofanya vizuri zaidi. Tukianza na watu wa Morogoro. Morogoro wamefanya vizuri sana. Na kuna watu sio kwamba hawasomi vizuri, kuna kitu woga. Najua kwenye kusoma kuna kitu woga. Jumla yote wamesoma vizuri, lakini kwenye Qur'ani kidogo wametetereka. Zote wamepata 100 100. Na kwenye mlango wa pili kidogo mama yetu amejichanganya, katoka mlango wa pili kaenda wa tatu, karudi wa kwanza, kajichanganya. Mnajua vile mnavyomtunza tunza mtu mnamchanganya. Kwa hiyo alhamdulillah, max zao jumla wamepata 670.
Jamani, tumetumwa, kuna mabadiliko kidogo. Mabadiliko ya zawadi. Mshindi wa kwanza atapewa mbuzi vile vile watatu. Ila mshindi wa pili atapewa mbuzi mmoja, watatu mbuzi mmoja na wanne 20,000.
Nafikiri tumeelewana kwa haraka haraka. Morogoro max zao ndio hizo, alafu mtajua wanavyoendelea huko. 670. Tunakuja Kiloka.
Kiloka alhamdulillah wamejitahidi taidi, lakini mwisho walisoma kwa oga oga, lakini mwisho walikuwa wamefungana na watu wa Morogoro, lakini baadaye wakafanya jambo likawafikisha 690. Mwenyezi Mungu awajalie kheri watu wa Kiloka. Shairi kidogo limewapasisha. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Wakafuata watu wetu wa Mabibo radhiallahu anhu. Wao watu wa Mabibo hawana, kwa uzoefu wao hawajakosea hata sehemu. Wachangamfu, ni wazoefu kwa kweli. Mwenyezi Mungu amjalieni kheri. Hamna mlipokosea.
Tumswalie Mtume.
Mabibo walikuwa wanaongozana na watu wa Mvumi radhiallahu anhu, lakini Mvumi wakaja kuwapiku kidogo watu wa Mabibo, wakasoma pale jambo jihadi, na wakaenda vijana pale wakawaliza watu wamelia, wamechukua ushindi nambari 1. Kwa hivi bila kupoteza muda, tuamini majaji tuko makini, sisi ni wazoefu. Sheikh katuona, unajua Swahibul Maani Sheikh Mahmud katuamini, na sisi kama kaona huko tunasimamia mambo mengi. Kwa hiyo washindi wetu wa kwanza turidhike, watu wa Mvumi wamechukua namba 1. Washindi wa pili Mabibo, washindi wa tatu Kiloka, na alhamdulillah wamefungana fungana wenzetu wa Morogoro nao inshallah Mwenyezi Mungu amuondosheni wasiwasi kidogo katika kusoma. Labda niseme kitu kimoja pia, tumezingatia mambo mengine. Mtu anaweza kusoma hadithi nzuri au mlango akakosea viherufi kidogo, sisi tulikuwa tunachunga sana, ndio maana Sheikh atuamini. Unaweza kusema raaitu rasulullahi, unakatwa max, unatakiwa useme raaitu rasulullah. Sasa kuna vipengele vingine tumechukua, lakini Sheikh vingi tu tulikuwa tumefunika funika kidogo, lakini Sheikh akasema sasa hivi leo tunapopua maembe, lakini safari nyingine insha Allah taala tutazingatia kanuni maalum. Kwa hiyo hongereni Mvumi insha Allah na Mabibo, Mwenyezi Mungu amjalieni kheri. Ni mfano wa kuigwa sana. Baada ya kusema hivyo, nisicheleweshe muda wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaomba tutulie jamani, tunaomba tutulie. Mbona mna pressure? Tumesema tutatangaza matokeo, atatunzwa wali, kisha ndio utaratibu mwingine unafuata. Kwa hiyo kama tulivyo tumesema tukubaliane na matokeo, matokeo mazuri insha Allah. Haya, Mvumi walioshinda Mungu awajalie, na kila mtu nafasi aliyopata Mungu amjalie, waongeze juhudi. Ila Mwalimu Hussein kuna kitu hajasema. Mwezi 28 Chalinze hapo ametuambia vyuo vyote hivi vitakuwepo Chalinze hapo. Kwa hiyo inshallah Mwalimu Hussein ataingia ingia huko, kila mtu atapelekwa, madrasa zote zitapelekwa Chalinze. Tumswalieni Mtume.
Kama alivyosema shekhe wangu, nimefarijika sana na kote tutapeleka usafiri inshallah.
Tumswalieni Mtume. Majaji.
Majaji mje mkabidhi watu waondoe hizi zawadi. Jamaa, tumesema kushangilia baada ya kutunza. Unapewa zawadi, mshindi wa kwanza mbuzi watatu, wa pili mmoja na watatu.
Haya, nahitaji viongozi watakaowakilisha Mvumi.
Mzee Tahiru.
Inshallah zawadi hizi ngoja ondoe mizigo. Wacha ondoe mizigo.
Mzee Tahiru, mzee
Wako wapi wale viongozi wa madarasa ya Mvumi? Wapite hapa wachukue sadaka zao.
Mzee Tahiru.
Wakabidhi zawadi.
Inshallah Mvumi.
Watatu wanapata mbuzi, mshindi wa kwanza, wa pili mmoja mmoja, wa mwisho 20,000. Wa mwisho anapewa 20,000.
Watatu.
Watatu.
Viongozi wa Mvumi wako wapi? Waje kwa shekhe hapa.
Yupo Mwalimu Tahiru.
Haya, inshallah shekhe.
Tutulie jamani, tutulie. Mwalimu Nurani, watu watulie hapo.
Inshallah shekhe, faltafadhalu, tunakuomba ukabidhi zawadi kwa mshindi wa kwanza. Vijana wako wote wamefanya vizuri, lakini wako waliofanya kidogo wamezidisha kidogo. Mvumi umetuzidi kidogo. Kwa hiyo inshallah shekhe, kama unao la kuzungumza.
Tutasema mwisho.
Haya, inshallah chukueni. Chukueni, chukueni.
Pale sogea ipo Kamusoko. Kamusoko.
Mshindi wa pili mbuzi wangapi? Dar es Salaam, Mabibo. Mabibo, tunaomba mje mchukue mbuzi wenu.
Mmoja
Basi haya, wale wa wenzetu wa Morogoro 20,000 nao waje wachukue. Ushapewa shekhe, tayari ushapewa.
Pesa ushapewa.
Sasa amewapa kabla shekhe. Walikuwa wapewe huku wapige picha. Sasa wameondoka, utaratibu umevurugu. Basi shekhe, karibu.
Tuendelee wale wanemo. Peleka huko wale wanemo.
Inshallah, inshallah, turudini, turudini tuamini wale wetu inshallah taala.
Macho Media, thamani kwa wote.